Umemwona Djigui Diarra?
Clean sheet mbili.
Tafuteni magolikipa wenu muwafananishe na magolikipa hao wengine.
Hata Pimpini.
Sasa ndo huyo
The Spider.
Eh? Hata Pimpini.
Ni nani kwanza unayemzungumzia?
The Spider-Man.
Musa Pimpini kama na Spiderman.
Yuko wapi?
Si majeraha tu kidogo.
Unyamani pale Simba Sponga.
Ana majeraha. Wakati ana majeraha ilikuwaje?
Hatari kaifikisha Simba finali.
Sasa hayo ni mambo Diarra ashafanya muda mrefu. Diarra kaifikisha Yanga fainali. Fainali yeye ndo man of the match. Amekuwa na golikipa mwenye clean sheet nyingi kwenye mashindano yale mpaka tunafika fainali. Yaani hakuna kitu ambacho golikipa nchi hii anakifanya Djigui hajakifanya. Mchezo wa pili huwa anachukua clean sheet. Mmekaa tu kimya, hamtaki kuongea. Mnasubiri aanguke ndio muongee. I say kuna wanasemaga Yanga tuna utaratibu, unajua tuna utaratibu wetu ule wa kuokotesha wachezaji. Kwa anachoendelea kufanya Djigui Diarra akihitaji mechi moja ya KMC kumuokotesha kama tunavyofanya. Huyu ni wa kwenda kumkopea mkopo benki afu tutajua sisi tunalipa vipi.
Eh?
Kwa kiwango cha Djigui Diarra
Wananchi mmeanza
Eh.
tulikuwa tumefikiria hapa karibuni zamu yake iwe ya kuokota uwanjani. Lakini tukiangalia kiwango anachokitoa, I say hapaswi kuokotesha zile 10,000, 5,000. Huyu anatakiwa kwenda kumchukulia mkopo benki wa milioni 10, milioni 20, unampa afu sasa utajua utalipa vipi. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kwenda kuandika fomu ya kuchukua mkopo benki kwa ajili ya Djigui Diarra. Amekuwa na mechi bora vibaya mno.